Wewe ndipo pale naposhindwa Bwana, wewe ndipo pale napokosa msaada Bwana, uko nami, wewe ndipo. One more time. Bwana kwako na kila akili yangu.
Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Umejaa neema. Tabasamu kanisa. Usinune, ukiingia huko usinune, sio mpaka mchungaji aseme. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tabasamu tucheze, amejaa neema. Kwa kweli na neema zake. Haleluya. Yes. Amejaa neema. Hebu cheza.
Umejaa neema, Yesu, umejaa neema. Umejaa neema, Yesu, umejaa. Umejaa neema. Umejaa neema. Umejaa neema. Umejaa ushindi. Umejaa ushindi, Yesu. Umejaa ushindi. Umejaa ushindi. Yesu ni Mwokozi wangu. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda juu, upande upande na mataifa yote. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda juu, upande upande wa upande. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda juu, upande upande, waweza kwenda mbele.
Wimbo ni mzuri, lakini aliyeuimba ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mtumishi mkumbushe, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande wa mataifa yote. Unaanzaje?
Ni
Yesu wangu ni wa.
okay. Oh. Upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa
Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumatano nzuri ambayo Mungu ametupa, ambayo anakwenda kutufundisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako, fungua notebook yako, fungua Biblia yako na mpe Mungu fahamu zako, ukajifunze leo kuhusu damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ilimwagika kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu muovu anavipinga sana ni kuhusu damu ya Yesu, maana anajua ukijua kuhusu damu ya Yesu gerezani atabaki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila miula ambapo kunatokea sherehe na marais wanafungulia wafungwa, tungeshangaa sana kuona kama wafungwa wale wangefunguliwa alafu wangeng'ang'ania magerezani, si ndio? Wengi wanaomba zile siku za kufunguliwa ili waondoke wawe huru. Vivyo hivyo magereza ya dhambi, magereza ya magonjwa, magereza ya uovu wowote ule, ukishajua kuhusu damu ya Yesu yanafika mwisho. Damu ya Yesu haikumwagika kwa sababu ya dini fulani. Damu ya Yesu ilimwagika kwa sababu ya ulimwengu wote. Haleluya! Una amani na hilo? Yesu hakufa kwa ajili ya dini fulani. Yesu hakufa kwa ajili ya dhehebu. Yesu alikufa kwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Ni lazima kila mtu acknowledge kwamba the blood of Jesus is for the salvation of souls, not religion. Haleluya! God is good all the times. Fahamu uwezo wa damu ya Yesu Kristo leo katika upatanisho. Bwana apewe sifa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, na kungoja ufike. Amina. Nasema wewe ndio uwe sababu ya damu ya Yesu kupata nguvu ya kuingia kwenye familia na kumtakasa yoyote, hata ambaye hataki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wewe kuweka zuio la roho ya mauti kwa sababu ya maneno unayokiri, kwamba kuna mauti kwenye biashara za familia yangu. Nimeangalia watu biashara zinakufa, uzao unakufa, ndoa zinakufa. Ninatamka kwa kuwa hiyo damu ndio uzima, hiyo damu ndio uweza, hiyo damu ndio kifufua kila kilichokufa. Ninaomba hata kama wao waombi, ninasimama kama kuhani kwa niaba yao, biashara zao hazitakufa. Kumbuka, wakija kushindwa watakuja kukutegemea wewe siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni bora kuanza sasa hizi kuwaombea hata kama wao hawana habari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 9:14.
Nayo inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Kwa roho
Kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na dosari, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Itasafisha matendo mafu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mafu, angalia katika maisha yako ni matendo gani ambayo yanaashiria umauti, ingawa wewe you are walking alive, lakini inside kuna matendo ya umauti. Labda biashara zinakufa, maisha yanakufa, watu wanafikiria ni maombi peke yake yanaweza kufufua vitu. Maombi peke yake hayatoshi. You need the blood of Jesus iwe inaongea wakati huu umenyamaza. Amina. Tunahitaji damu ya Yesu. Tunahitaji kitu ambacho kitakuwa kinatupigania hata tukikata tamaa. Uzuri ni kwamba Mungu anapokualert kitu, anapokugundusha kuhusu kitu, unapokiombea ukaiachilia damu ya Yesu, mdomo wako ukinyamaza, ile damu inaendelea kufanya kazi. Amina. Unaweza, kuna kipindi kuna mtu ananiambia kwa hapa nilipofika nimechoka kuombea mahusiano, nimechoka kuombea ndoa. Namwambia achilia damu ya Yesu. Hilo eneo kama lina giza, iachilie damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Nini kinaendelea? Anasema sitaombea tena mahusiano ya mtani. Sasa hizi nitakuwa naombea biashara. Lakini uzuri ni kwamba ile damu ina sauti. Ile damu inaendelea kuongea kule ambapo wewe umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mind you, damu ya Habili iliendelea kuwa valid mpaka Yesu alipokuja. Haikuwa ikimtakasa mtu, lakini ilikuwa ikinena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kizazi saba ile damu ilikuwa ikinena, ikitafuta tena mtu ambaye atasimama kama kuhani aendelee kuongea kuhusu ile familia kwa Mungu. Sijui kama naeleweka. Ndio maana Biblia inasema Seti alipozaliwa likaanza tena kuitiwa jina la Mungu.
Yaani maana yake hapa katikati hakukuwa na mtu akiita tena, hakukuwa na mtu akiomba tena toka alipokufa Abili, na Kaini naye akalaniwa. Sijui inaeleweka. Abili amekufa ambaye alikuwa akiabudu na sadaka zake zikikubalika. Sasa Kaini tena hapendwi kwa sababu amekufa, ameua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vizazi saba hakuna tena ambaye alikuwa akiliitia jina la Mungu isipokuwa alipokuja Seti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia. Unaposikia kuhusu damu ya Yesu, imani yako kuhusu hiyo damu inazidi. Imani yako inapozidi, utendaji kazi wake hauwezi kubaki kawaida. Amina. Utendaji kazi wake unategemea na aina ya information ulio nayo. Kuna wengine wametakaswa tu dhambi, lakini kwa nini wanaendelea kuwa maskini? Ni kwa sababu ya vile ambavyo wanatambua kwamba inaweza kutakasa dhambi, haiwezi kuondoa umaskini. Lakini utakapoitazama ile damu ya Yesu kwa namna ya tofauti, ndivyo itakapofanya vitu vya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome Warumi 10:17.
Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hapo hapo unaenda Waibrania 11:6. Hii Waibrania 11:6 ikae ndani ya moyo wako, uwe unahitaji hata ukiwa haujafungua Biblia. Amina.
Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Pasipo imani damu ya Yesu haina kazi kwako. Amina. Pasipo kuamini kwamba Yesu alikufa, hiyo damu ya Yesu haina kazi kwako. Ni lazima uamini kifo cha Yesu kilikuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kilikuja kwa ajili ya upatanisho. Mtakatifu uliyekuja hapa nikwambie, hauwezi ukatembea na roho ya ukombozi usipokuwa na roho ya upatanisho. Amina. Kama vitu vinaharibika, hamna upatanisho, hakuna ukombozi. Kwa hiyo ili utembee na ukombozi ni lazima kuwe na reconciliation ndani yako. Ndio maana Biblia inasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi kwanza, wakombozi baadaye. Hauwezi ukakomboa kama hakuna upatanishi. Na ndio maana Mungu anataka msamaha uanze kwanza, alafu kufunguliwa kufuate. Kabla hajafungua anasema samehe kwanza, achilieni msamaha, achilia moyoni mwako, achilia moyoni mwao, na wewe achilia moyoni mwako, na ndipo ukombozi utafata. You are called to redeem families. Amina. You are called to redeem nations. Tumeitwa tukomboe mataifa, lakini hatutalikomboa taifa kama hatuwezi kulipatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alipotaka kupatanisha ulimwengu kwanza, alipotaka kuukomboa ulimwengu, ulitangulia upatanishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ulitangulia upatanishi between us and God. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa upatanishi ni roho wa Mungu. Kama una roho wa Mungu unaweza kupatanisha. Amina. Kuna vikonflikti vidogo vidogo Mungu ameanza kuvileta kwenye njia yako ili wewe uanze kuvipatanisha, maana ameanza kukuamini na ukombozi mdogo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hautaweza kufanya reconciliation sasa hizi, upatanisho sasa hizi, ile damu haiwezi ikakomboa baadaye. Ni lazima uanze na upatanisho. Nafsi ya Yesu imekuja kupatanisha mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na vivyo hivyo, hiyo nafsi inapotoka hapo katikati inaamini kwamba between God and man hakuna wanaoitwa go between. Bwana Yesu apewe sifa. Hatumuoni kuhani ili kuongea na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa hizi kuhani haoti kwa niaba yako, unaota mwenyewe, si ndio? Timotheo wa kwanza 2, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6 nasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu upigie mstari wa 5. Amina. Upigie mstari kwenye Biblia yako kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, na inasema nani? Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mpatanishi kati yako na hatima ambayo uliikatia tamaa ni Kristo. Mpatanishi kati yako na ndoto ambazo zimeharibiwa na shetani ni Kristo. Mpatanishi kati yako na vitu ambavyo vimepotea, vile ambavyo vilitakiwa viwe kwako na mpaka sasa hizi vitakiwa viwe vimetimia ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upatanishi na hakuna kurudishiwa na hakuna kupewa tena nje ya Yesu. Maana Yesu alikuja kama restorer. Maana yake nini? Vipo vilivyopotea, zipo mirathi zilizopotea, na sasa amekuja ambaye atarudisha, na kwa kadiri ya kumwamini kwako vile vitu vitarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho umefarakana nacho, kama kuna hatima ambayo haipo sawa kama ilivyokuwa zamani, sasa hizi umezikatia tamaa baadhi ya ndoto, umekatia tamaa baadhi ya watu, unasema sitaombea tena, kwa sababu ya Yesu, you are reconciled in Jesus name. Ule upatanisho hurudi sasa kwa jina la Yesu. Unapoondoka hapa, kalifanya ili andiko kuwa maombi ya usiku wako wa leo. Kalifanye kuwa zile funga za siri ambazo sio mtumishi katangaza. Kuna funga ambazo Mungu amezitangaza, anakuambia listen, intercede for your family. Omba kwa ajili ya kanisa lako, omba kwa ajili ya mtumishi, omba kwa ajili ya nyumba yako. Unakaa mwenyewe unasema, Yesu, ninaachilia damu yako, damu yako ikalete upatanishi, damu yako ikalete hichi, damu yako ikafanye vile. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu inawahusu wote kasoro shetani. Amina. Nasema damu ya Yesu inatuhusu wote. Tutachambua kibiblia, utakuja kuona damu ya Yesu, damu ilikuwa valid kabla hata ya Yesu kuja. Ndio maana ili Mungu aokoe nchi ya Gosheni, wazaliwa kwanza wasife, damu ilipakwa juu ya mimo ya milango. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wakorinto wa pili 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4.
Inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea.
Imefanya nini?
Imestirika kwa hao wanaopotea.
Rudia tena msomaji wangu.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mpango mkakati maalum wa shetani kuhakikisha watu wanapofuka fikra ili wasielewe nguvu ndani ya damu ya Yesu. Ni personal study mtu anaweza kufanya juu ya nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Hii damu ilimuokoa nani kama ni kweli? Hii damu iliongozana na nani kama ni kweli? Na ukiyafuatilia maagano ya damu utakuja kugundua maagano ya damu hayaishi kwa mtu mmoja, yana kawaida ya kufuatilia kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuitwa mbwa na mtu akamwambia mbwa, unasema yani huyu kanitukana mimi na wazazi wangu, ina maana mimi wazazi wangu na nyinyi mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno kama hilo automatically alihiti mtu mmoja, lina hit mpaka familia. Unasema kwa nini aliita hivi? Ina maana ameita mpaka wazazi wangu. Ndivyo zilivyo laana na ndivyo zilivyo baraka, zinafuatilia na vizazi. Agano la damu la kushindwa. Ulikuwa mambo yako hayashindikani, lakini toka umeanza mahusiano na mtu fulani unashangaa kila unalolijaribu linaleta shida, kila unachotaka kukinunua inashindikana, kila ukitaka kuwekeza ununue kiwanja unaishia kukopa. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna aina ya agano umeingia nalo, labda kuna damu umefungamana nayo ambayo yenyewe inakupoteza, yenyewe haikusanyi, inatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, nitakufunulia kibiblia utakuja kuona wana wa Israeli wanasema, Bwana muue huyo Yesu, tumechoka, lakini damu yake iwe juu yetu na juu ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wao walisema wakiwa na maana mbaya kwamba yani muue, sisi tunamuona hana thamani, kwa hiyo chochote kitakachomtokea ni sawa. Lakini kumbe ile damu ndio imekuwa ukombozi mpaka leo. Everything great unayoiona inatokea in the nation of Israel ni kwa sababu ya hilo neno, kwamba hiyo damu iwe juu yetu vizazi na vizazi. Bwana Yesu apewe sifa.
The Lord is good all the times. Anza kufuatilia kwenye ukoo wenu, nini kilitokea mpaka watu wakaanza kushindwa, nini kilitokea mpaka watu wakaacha kuolewa. Lakini kama hauta trace, kumbuka kuna damu inayoweza kupigana vita ambazo wewe huziwezi. Kuna damu inayoweza kufuatilia enzi kwa enzi nyuma, ikakata mnyororo wa kushindwa, alafu ikainua waliobaki. Maana inaitwa damu ya agano jipya. Maana yake tunaagana from now. Kuanzia ninapoanza kujua, ninaagana na hii damu kwamba kila kushinda kuliko ndani ya hiyo damu kukawe na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita ya kiroho imekuwa kali sana, ni kwa sababu nyuma yake kuna mlango kupitia damu. Amina. Anayelogwa na rafiki na anayelogwa na ndugu ni tofauti. Sawa? Anayelogwa na rafiki na anayelogwa na mpenzi ambaye walishawahi kuwa na agano la damu pia ni tofauti. Kwa sababu popote penye validity, penye uhalali wa damu, panakuwa pana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe, mlango wa Mungu duniani ni mtu na mlango wa shetani duniani ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu apitishe kitu kizuri duniani, atamwangalia mtu. Ukiambiwa pokea kubarikiwa, pokea kuinuliwa, hauwezi kufunguliwa mlango kama huu, atakuja mtu sahihi. Tunapoonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho, mlango umefunguka wa kuwaka sana, ni mtu sahihi wa vile vitu Mungu anavitaka vitokee kwako, yeye ndo anaitwa kuvideliver. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo vita ya kishetani ikitaka kuanza kwa mtu, inatafuta mlango, inatafuta agano. Ndio maana unaweza ukaanza vita na mtu ambaye mlikuwa damu moja, mlikuwa kwenye mahusiano ama mna mtoto pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo yaende kwa wale ambao mmeitwa kwenye huduma tano, wenye utumishi. Kama umezaa na mtu ambaye ana agano na shetani na hataki kuliacha, lazima udumu uweponi. Amina. Kuna kuenda uweponi na kutoka, na kuna kudumu uweponi. Hata ukiwa unatembea njiani uwe uweponi, maana kila shambulio analolifanya halitakuwa linakupiga wewe, litapiga uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo litakuwa linakukosa, na ndio maana anasema imetupasa kuomba wakati wote, wala tusikate tamaa. There are times utakuwa hauombi kwa mdomo, ila moyo wako una make melodies kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako unafanya melodies, moyo wako unaomba, moyo wako unatetema ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila shambulio likitoka kule, kwa sababu gani? Kuna muunganiko wa damu, na muunganiko wa damu unafika mwisho kupitia damu ya Yesu. Hata kama mna watoto, hata kama anaendelea kushambulia, the fact kwamba damu ya Yesu inazunguka in your veins, mashambulio yake hayapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mashambulio yake hayapo tena. Kabla Mungu hajamuelevate mtu, anamuingizia vinasaba vyake. Kabla Mungu hajamuinua mtu, anamuingizia vinasaba. Ndio maana Mtume Paulo anasema nimepigwa chapa za mihuri ya Kristo mwilini, si mimi tena naishi. Manake nini? Kwenye mwili wake wa kimwili na kiroho kuna chapa za damu ya Yesu. Kwa hiyo anasema sio mimi naishi tena, ninayefanya haya mnayoyaona ni kama Kristo angefanya ambapo angekuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiwango alichofika Paulo ni kiwango cha Kristo na kuzidi. Ndio maana Biblia inasema Paulo alifanya kuzidi. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alifanya kuzidi, na katika mitume wote anatajwa yeye sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani atajwe? Ni kwa sababu anasema sio mimi tena, yani desires zangu zimepotea, alafu desires zinazoziishi ni za yule aliyenituma. Sikuwahi kukaa naye physically, alinitokea njiani nikiwa Dameski. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua desires zako zife, alafu desires za ukoo wako ndio ziishi ndani yako, kwamba nimesema na nimeapa, ndani ya miaka 4 ukoo wangu wataokoka nusu, na utakuwa ni kuhani ambaye kila siku unaiachilia damu, unaiachilia damu kwenye kila wanachofanya. Kuna wengine mambo yatashindikana, watalaumu, lakini it is for their good. Yaani kuna mambo yao yatashindikana, lakini ni kwa sababu ya uokovu wao. Kila wanapojaribu kuloga, kila wanapojaribu kufanya mabaya, kila wanapojaribu magendo, kumbe kuna kuhani ameweka zuio kwa damu ya Yesu. Msishangae watakatifu, kwa sababu gani shetani anapambana kwa nguvu sana na baadhi ya watu. Fulani asitawale, ninapambana sana mpaka mwisho fulani asitawale. Ni kwa sababu gani? Yeye kukaa juu ya kiti cha enzi ni damu ya Yesu kukaa juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumpiga vita yeye ni kupiga vita taifa zima, maana kuna kiti akikikalia in the realm of the spirit anakuwa juu ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimeishi Mwanza, nimeona nyumba ya mkuu wa mkoa imekaa tofauti na nyumba zote Mwanza. Sasa sijatembea nyumba zote jamani, lakini imekaa juu ya mlima, alafu kuna view nzuri sana ya kuruhusu maombi. Sasa sijui kama anaombaga, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama mtu yule akiwa ni mtu anayemhofu Mungu, akakaa pale juu na agano la damu ya Yesu, ni damu ya Yesu imekaa juu ya Mwanza. Hata hii ardhi unavyoiona haifanani hivi, ingekuwa haijanywa damu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ardhi haimei hivi kama ingekuwa haijawahi kunywa damu. Kila kitu kinafanana tofauti ukikijumlisha na damu ya Yesu. Jicho lako la rohoni linaona tofauti ukilijumlisha na damu ya Yesu. Maamuzi yako katika kila kitu kinachoharibika yangekuwa tofauti, yangekuwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi rais wa Libya anakaribia kufa, alishauriwa na mmoja wa marais akaambiwa kwamba vita imekuwa kali na wewe ni mtu mzima, njoo upumzike kwangu kidogo mpaka patakapotulia, alafu mwanao mmoja ambaye yeye bado ni kijana na ni jenerali apatulize, alafu utarudi. Akasema nilipafanya pakachipuka, nitakaa hapa mpaka patakapodondoka pote, sitaondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yake yakawa hatima yake, akafia kweli pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia mwishoni, alikuwa anajificha kwenye kila jengo ambalo aliwahi kujenga, wakilidondosha anatoka anaenda lingine. Mtumishi, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Most of the time matatizo yanatokana na vile ambavyo tunajaribu kufanya solution isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi yamezaliwa na vile ambavyo tumejaribu kuleta resolution pasipo kumshirikisha Yesu. Yesu hashiriki nje ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu hashiriki nje ya damu yake. Ni mpaka damu yake ipate uhalali ndio sauti yake itasikika, maana sauti yake inaishi ndani ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naeleweka? Amina. Wagalatia sura ya pili. Wagalatia sura ya pili mstari wa 16, alafu tutaruka wa 21. Mungu ndiye muagizaji na mpokeaji na mtumiaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mpokeaji, mwagizaji na mtumiaji wa sadaka. Hayo maneno yanakupa kujua nini? Kwa hayo maneno umegundua kitu gani? Kwamba Mungu ndio anayeagiza. Anasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu, akaagiza akamtoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtoa mtoto, ile damu ikaja ikautakasa ulimwengu. Alikuwa akiangalia ulimwengu anasema wote na waona wamepotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo there is nothing I can say to planet Earth isipokuwa nisikie sauti ya mwanangu. Kwa hiyo yeye ndo anaagiza na yeye ndo anayetoa, alafu yeye ndo anayepokea na ndio anayetumia. Sijui kama hapo watu wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yetu tu. Maana aliipenda sura ya Yesu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maskani yangu itakuwa pamoja na mwanadamu. Alikiumba kiumbe ambacho akikiona anasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote unayopitia usiache sura ya Mungu ikafa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana sura ya Mungu ndani, lakini kuna sura zingine ziko pembeni. Tuziondoe zote, tuache sura ya Mungu ndani kwa jina la Yesu. You are the image of the invisible God. Bwana Yesu asifiwe. Ufu wa mwisho ukazidi. Kama hatutalithibitisha neno, hakuna haja ya kulihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kumshuhudia Yesu wako kwa sura yako tu, watu wengine watakuwa wanakuita mama mtumishi, baba mtumishi, kwa vile wanavyokuona. Why? Kwa sababu kuna sura inaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi hapa atakuwa shahidi. Hatujasema pale shahidi kama sisi ni wachungaji, lakini tulipofika tu wataambia nyie mapacha, afu nyie watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaitwa wachungaji. Huu mtaa umeanza kujua sisi ni wachungaji, hatuna mabango. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakakujua umeokoka kwa mdomo wako tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, jiulize hapo saizi, mdomo wangu unanitambulisha kweli? Huu mdomo kweli umekaa kama mtu aliyeokoka? Jiulize mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uanze huo mdomo kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu.
Mdomo wako anasema ukolee munyu. Bwana Yesu apewe sifa. Mdomo wako utoe hekima. Biblia inasema imetupasa kutafuta hekima kutoka kwenye midomo ya kuhani. Amina. Watakatifu wanafikiria ukuhani ni mpaka familia ianze kukumbwa na mdondo ndio wewe usimame kuiombea. Kama hauwezi kuongea hekima, hauwezi ukaiombea hiyo familia ikapona. Kuhani anatoa hekima, kuhani anatoa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imetupasa kutafuta hekima kwenye midomo ya kuhani. Angalia umeanza kuzitoa kiasi gani. Kama hauna hizo hekima za kutoa, basi uwe na hekima za kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kauliza mdomo hapo, afu mdomo ushamwambia, niambie mwanangu nini, unatuangusha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema uweke mlinzi kwenye kinywa changu, mngojezi ndani ya midomo yangu. Mdomo wako ukaanze kureflect mdomo wa Kristo. Maneno yako yakaanze kureflect maneno ya Kristo. Hatuwezi kumreflect Yesu kwa kuitika amina. Tutamreflect Yesu kwa kuwa na kinasaba chake ndani. Naongelea spiritual genealogy. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inaweza ikatofautiana na wingi inayokaa ndani ya mtu. Kuna mtu damu yake yote mwilini kuanzia utosi mpaka unyayo, it's the blood of Jesus. Ndio maana anaweki miraculous. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kama Yesu, anatenda kama Yesu. Kuna mtu damu ya Yesu ipo kwa sababu mtumishi alisema damu ya Yesu ingie kwenye kitovu, naye akashika hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukawa unaongezeka kila siku, maana the blood of Jesus inategemea kuna vitu vikikaa ndani yako, hiyo damu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukila mchicha ama ukauchemsha ukachukua yale maji yake, wanaita green tea, ndio ni nini? Vegetable juice. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu mwe mnaniambia. Amina. Vegetable juice ukinywa damu inazidi. Ukianza kusikia kizunguzungu, ukienda hospitali ukisema umepungukiwa damu, wanakupindua macho hivi, si ndio? Wanaangalia kama ni pekundu sana wanasema imezidi, kama ni peupe imepungua. Vivyo hivyo damu ya kiroho inaweza kuongezwa kama uko juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nutritions za kiroho kila zinaongeza your spiritual blood, the blood of Jesus. Kuna material ukitoa kwenye Biblia, kuna mtu katikati yetu ataambiwa na Mungu, kirudie kitabu cha Waebrania mara 5. Mungu, mchungaji kanisani kasema tukisome Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu anakuambia rudia Waebrania. Kumbe Waebrania neno limeongelewa zaidi kuhusu damu ya Yesu. Paulo ameongelea zaidi kuhusu damu ya Yesu. Anakuambia I want you to learn the blood of Jesus. Yuko mtu katikati yetu Mungu anamwambia kila mara soma Mithali. Why? I want to use your wisdom to the planet. Kwa sababu katika Mithali kumeongewa sana hekima ya Suleimani, hekima ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Mitego na jinsi ya kutegua. Kwa hiyo kila mmoja ana assignment ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuiongeza nutrients ya damu ya Yesu ndani yako ni lazima uwe na virutubisho vya kuifanya hiyo damu iongezeke. Hivyo virutubisho vinatokana na taarifa sahihi. Utakachokula kitafanya the blood iwe ina flow ndani yako. Kuna mtu alikufa wakamzika kaburi, makaburi ya Sinza, makaburini. Wachawi wakaambiwa waende wakalete nyama yake. Wakafika wakapigwa shoti. Wakarudisha majibu, wakaambiwa basi wakalete mfupa wasubiri aoze. Wakaenda wakapigwa shoti. Wakaambiwa akalete basi kipande, ni habari ya kweli, ni mchawi anakiri. Wakalete kipande cha mbao cha jeneza, wakafika wakapigwa shoti maradufu. Wakaondoka. Wakaambiwa wakalete mchanga wa ndani. Wakafika wakapigwa shoti kuliko za mwanzo. Huyo ni mchawi anatubu, amekuwa mtumishi. Akaambiwa basi ili muongezwe cheo, umeshindwa vyote, kaleteni mchanga wa juu. Wakafika wakapigwa shoti, wakakutwa asubuhi uchi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa hata jirani ya kaburi basi wakalete majani ya pembeni. Walipopigwa shoti hapo ndo wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna watu wakifa rahisi kuwala nyama? Damu yao ni damu ya kwao. Kwa nini kuna watu hawashikiki mpaka leo, hata makaburi yao hayaguswi, hata mifupa yao haiwezi ikaguswa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu damu ya Yesu haitolewi kiubaili. Damu ya Yesu haiwezi ikawekwa ukiwa hai, ukifa ikaondolewa. Even your bones. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yusufu anaacha waraka, anasema nikifa chukueni mifupa yangu. Kwa sababu gani? Mafarao wa zamani walikuwa wanazikwa kwenye masanduku ya namna fulani hivi, ambayo unaweza ukalichimba ukamkuta kule ndani amefungwa hivi kama pipi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mafupa yanabaki, maana hata mpaka leo Farao watano yupo, si ndio? Mafarao wa kwanza mpaka watano wapo. Kwa hiyo Yusufu anaambia, ninajua Mungu ataleta mwokozi, simjui jina, lakini imeandikwa kwamba tutakaa hapa miaka 400. Baada ya miaka 400 tutaondoka. Atakayekuja kutuokoa mpeni mifupa yangu anirudishe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. There is a meaning. Anazaliwa mwokozi anaitwa Musa. Wa siku ambapo Musa alikuwa anaondoka, Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa na mafupa ya begani. Kabeba fimbo yake na begani ana mifupa ya Yusufu. Wanaondoka wameenda kuizika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kuna laana zinaweza zikatoka makaburini zikawaingia walio hai? Kwa nini mzimu unaweza ukachukua sura ya mtu ambaye ameondoka? Ni kwa sababu ya kinasaba. Yaliwahi kuishi ndani yake akapata validity ya damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unaweza ukamwota mtumishi akakuwekea mkono kwenye ndoto ukaamka kama umepata relief? Ni kwa sababu validity ya yule mtu bado ipo kwenye damu ya Yesu, akiwa hai, akiwa amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini miungu ya familia inadai sadaka? Kwa maana damu ya Yesu iliwahi kuwa sadaka, na ikinyunyiziwa damu ya wanyama inaendelea kupata uhalali wa kuwa hai, maana uhai haupo kwenye pumzi, uhai upo ndani ya damu. Kwa hiyo as much as umeenda kaburini ukamwaga damu, basi kile roho mule ndani ina uhalali wa kutoa instruction, iwe isikilizwe ama isisikilizwe, na hizo instructions zitatekelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna siku watu wanaenda kwenye familia wanatoa damu, wanatoa sadaka ya chakula juu ya kaburi. Lakini nyinyi mkiondoka, ambao mnatoa chakula tu, ambao mnatoa tu pesa, yupo kuhani ambaye ni mwaminifu, anafuata instruction, anatoa sadaka ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ya kuku kwa mzimu ni sadaka kuku, maana kinachoangaliwa sio kuku, kinachoangaliwa ni uhai, na uhai upo ndani ya damu. Ndio maana Musa anatoa instruction, na instruction ya Musa inatoka kwa Mungu, anaambia mle viumbe lakini msinywe damu, maana uhai umo ndani ya damu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo anaweza akainuka kuhani mmoja akasema, niwe hai niwe nimekufa, kwenye familia yangu damu ya Yesu itafuatilia kizazi mpaka kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka biashara kufilisika, nimechoka biashara kila siku kusikia watakatifu biashara zao haziendi. We will apply the blood of Jesus ambayo itakuwa inapambana hata wao wakiwa kimya. Sasa nikisema nimechoka, usiache kuja kunishirikisha. Kwa mtu asema, mtumishi kasema kachoka. Bwana sichoki. Bwana Yesu apewe sifa. Sichoki, tuendelee kushirikishana, tutaziombea biashara zetu. Biashara zetu lazima ziwe mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Najua sasa hizi kuna watu wako katika kufundishwa, kuna watu wako katika kukomazwa, kuna watu wako katika kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 2:16.
Wagalatia 2:16 inasema, lakini tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo mazuri unayofanya yasipokuwa inspired na damu ya Yesu, hakuna utakatifu. Amina. Huduma unazofanya, charity unazotoa, vitu vyema ambavyo viko ndani yako, funga zako zisipokuwa na msingi wa damu ya Yesu, hakuna kitu. Sadaka yoyote inayotolewa katika Agano Jipya ni lazima iwe na msingi wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona mtu anatoa sadaka afu anatoa condition? Yeye alipanga kutoa 10,000, Mungu amemwambia toa 50,000. Kwa hiyo kabla ya kutoa, kabla ya kufika kwenye bobo, unatoa condition. Baba, naachilia neema. Ukiona unakaribia kwenye bobo unazunguka kidogo, ili uendelee kutoa condition kwamba Baba, lakini kumbuka natoa 50,000, naomba mme, naomba hiyo kazi Baba, sawa? Unaenda unaenda unaenda, unasema Baba, kwa hiyo kama tulivyosema, amina. Nisikilize mtakatifu, hatutoi condition katika sadaka tunazotoa. Hela hii tunayotoa sisi ndo tunaamua kama ni kodi, sisi ndo tunaoamua kama ni sadaka, sawa? Kwa hiyo unapotoa pesa kwenye madhabahu, kama hautaiweka kwenye msingi wa damu ya Yesu, hakuna kitu umefanya.
Tuzitamkie sadaka zilizopita tulizotoa wakati hatujui, tuzitamkie sadaka zinazokuja na za sasa hizi. Ziko sadaka ambazo ziko pending kwenye sky kwa sababu ulizitoa hukutamka. Tuzitamkie zote zifunikwe na damu ya Yesu. Mimi ningekuwa wewe ningeanza kutamka sasa hizi hapo kwamba ninatamka sadaka zangu zote ziwe kwenye msingi wa damu ya Yesu, zinapoascendi kwenda mbinguni, ili hali nimekaa kimya, kuna sadaka zinanenea uhalali, kuna sadaka zinanenea haki, kuna sadaka zinanenea sauti, kuna sadaka zinanenea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuwa mhudumu kanisani, natoa ushuhuda. Kuna siku tuliombea pepo akatuvuruga kweli. Pepo anatuambia hapo hamnitoi. Piga piga kwenye kisigino, piga huko, na sisi tunahamia huko. Piga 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 piga. Anatuambia hapana hapana hapana. Nyinyi hapo amuombe vizuri. Hebu anzeni kujitakasa. Na sisi tuna piga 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 piga. Ibada inaisha, hajafunguka, tunamwacha anaondoka. Tunarudi Ijumaa, pepo anatuelezea. Vita ile ikawa kali, ikafika hatua sasa waombezi wenyewe kwa wenyewe tukaanza kuonana ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Vikazuka vita. Mungu akaniambia ili ushinde kwenye hiyo vita, kwa sababu huna maarifa, toa sadaka. Iombee sadaka, sadaka ipigane, acha wewe vita. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua pesa yangu kwa moyo wa dhati, huku naogopa kweli kweli. Maana sasa ilifika hatua tunatishiwa mpaka tukaambiwa tutafute mwenyekiti katikati yetu, maana hivi hivi hatumtoi yule pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule pepo alituvuruga, nikachukua sadaka yangu nikatoa madhabahuni. Yule binti alikuja kufungukaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alifunguka mwenyewe kwa sababu niliachilia kitu kwenye madhabahu, nilitamka ushindi kwamba hii vita mimi siwezi, hii vita mimi sitapigana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita hazitahitaji wewe kila siku uwe unatamka, damu itakuwa inatamka kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno linalonenwa na damu ya Yesu linamuinua mwanadamu na linamnenea mwisho mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefunga huna njaa, ila tu mwili unachoka. Mwili unachoka kwa sababu ni mwili wa damu na nyama, lakini inside you ile damu inakuwa inafanya kazi. Kabla sijaokoka nilikuwa nikifunga na kuhadisia. Saa 4 asubuhi lazima niende kwa jirani kula. Na tukirudi nyumbani mimi ndio wa kwanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wangu mwanasheria alikuwa anaandika barua nyingi zinawekwa pale mezani, alafu tunaziombea baada ya kufunga masaa 12. Mimi siku hiyo nilikunywa juisi nyingi sana ya parachichi na maandazi mengi sana huko nilikotoka. Wakasema mtumishi wa Mungu leo amefunga kwa mara ya kwanza. Haleluya. Atabiri yule watakuja watu wangapi kwenye semina? Bahasha zilikuwa 150. Nikaweka mkono nikasema watakuja 95. Kama nakumbuka vizuri walikuja 4 kwenye hizo semina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka kuokoka nawezaje kufunga siku 7 kavu? Ni kwa sababu kuna system imebadilishwa ndani. Nilikuwa mtumishi mjukuu wa Mungu. Mungu hana wajukuu. Baba yako ni mtoto wa Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu. Kama uko ndani humu na wewe ni mjukuu wa Mungu, acha hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana wajukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa mjukuu nikatabiri unabii haukutimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mjukuu upo? Hawezi ukajisema. Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Mstari wa 21 nasema, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Rudia tena.
Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote isipokuwa na maagano haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote, ndio maana waovu wakitoa sadaka wanatamka wanaitolea na damu. Lakini watakatifu wakija kanisani wanataka tupige pepo kawaida, akiwaka moto akimbia asirudi tena. Ni lazima protocol zifuatwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima damu iingie katika utendaji. Hiyo damu ikionekana hakuonekani gap. Bwana Yesu apewe sifa. Kila likionekana gap, hiyo damu inakuja kufidia. Kila pepo akitaka kurudi, kuna kitu kinaongea. Kuna uhalali unakuwa umeondolewa na kuna uhalali unakuwa umeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano linalo back up kile ambacho kimetendeka. Maana damu Ya Yesu ni sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alivyomtoa, he was giving to the planet, na alikuwa anategemea kuna kitu kitatokea kwenye hiyo dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anatamani sana kila mmoja akaamini kwamba hii damu inaweza kufanya kazi yeye ambapo hayupo. Amina. Unaweza ukawatamkia watoto wangu, watoto wako, watoto wangu hawatakuwa hivi na hivi, familia yangu haitakuwa hivi na hivi. Ninaweka mpaka kati ya Gosheni na kati ya Misri. Nzi waliopo Gosheni nzi waliopo Misri hawatakuja Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mapigo yanapigwa katika nchi ya Misri, Musa aliambiwa nitachora mpaka. Gosheni ni nini? Ni landi ambayo walipewa na Yusufu, wakae pale, wakazidi wakajaa. Mungu alipokuwa anapiga yale mapigo 10, Bwana Yesu asifiwe, alipokuwa anaipiga ile nchi kwa mapigo yale 10, mabaya yaliyokuwa yanatokea Misri yalikuwa hayatokei Goshen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaitenge familia yako na kila baya ambalo limetamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That anointing iliyokuwa juu ya Goshen iwe juu yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unazidisha maombi, unazidisha maombi, unazidisha maombi, unaanza kuona unamuosha mtu matope. Nini maana yake? Kwamba umeitwa kwa sababu ya kutakasa kashfa ambazo watu wamewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna mtu umeshawahi labda kuota hivyo. Unaota you are washing people, unaosha, unawatakasa watu, ama unaota maji, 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 alafu wewe unachota, unayaleta sehemu, unaamka. Maana yake nini? You are called to the ministry of sanctification. Wewe ndio umeitwa kuwatakasa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari njema ni kwamba Disemba hii tulikuwa tubatize kwa kusaidiwa na mchungaji wa nje na hapa, lakini mpaka Disemba tutakuwa tumekamilisha kila kitu, nitabatiza mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na natamani tuitumie Disemba vizuri. Sisemi itakuwa tarehe ngapi, lakini natamani ingekuwa siku ya uhuru ambapo watu wote wako nyumbani. Lakini pia nimeitafakari siku ya uhuru itakuwa ni siku ambayo itakuwa very busy day. Kwa hiyo natamani iwe siku ambayo imetulia kama Jumatatu, a very busy Monday, tuwabatize watu. Ubatizo maana yake nini? Tunazika utu wa kale. Being soaked, tunauzika utu wa kale tukifufua upya. Maana yake unapotoka kuokoka, jina la Yesu linafanyika kama kitakaso cha nafsi. Inaondoa ya kale yote, inatakasa mwili na roho, lakini kutimiza ule nasema nguzo za wokovu, kama mtu aliyeokoka unahitaji kubatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu ndani ya jina, kwa sababu jina linakuwaga la kiumbe ambacho kina damu. Sijui inaeleweka jamani. Ukiitwa Flora, kwa sababu bibi alikuwa anaitwa Flora na bibi alikuwa ni mtu mpweke sana, jina lile linapata nguvu ndani yako kwa sababu bibi alikuwa mtu mwenye damu ya kwako pia. Swala sio jina, swala ni kinasaba kimepata uhalali kwa sababu ya jina kujirudia tena. Simeeleweka jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapobatizwa, you choose a new name for yourself. Familia inaweza ikawa inakujua kwa jina hilo, lakini vyeti pia vinakujua kwa jina hilo la nyumbani. The moment unabatizwa ukawa na that new name, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba ndani yako mbingu zinakuangalia kwa ule ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Siku zitakapozidi kukaribia tutazidi kuufundisha. Kutakuwa na semina ya siku 4 ya kufundisha ubatizo tu. Tutaufundisha, na wakati tunafundisha watu watakuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Siku ya kuingizwa kwenye maji kutoka, watu watakuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso 2:8-9.
Waefeso 2
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9.
inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa familia haupo mikononi mwa kuhani ambaye Mungu hakumteua. Ukombozi wa familia haupo nje ya damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ili familia ikombolewe, ili uzao ukombolewe, ili tabia ikombolewe, ili kinachoangamia kitolewe katika kuangamia, ni lazima damu iingie kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana natamani Mtakatifu uanze kuvitamkia mpaka vitu asset unazokwenda kuzimiliki na unazozimiliki sasa, kwamba I sanctify them with the blood of Jesus. Nikiwa katika maombi nazigusa speaker, nagusa mic, nagusa vyombo, nagusa kila kitu ndani, nikitamka kwamba naomba damu ya Yesu ikae juu ya kila kitu. Kwa sababu gani? Hiyo damu itanena wakati mimi nimelala. Hiyo damu itanena wakati mimi sipo. Kitakapokuja kutamkwa kitu kinyume, Bwana Yesu asifiwe, ile damu ipo kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Nikufunulie haya mtu wa Mungu na ya kusaidia na wewe kwenye maarifa ya kuomba. Sehemu ya vitu ambavyo viko hapa maeneo ya kanisa, moja ya vitu hivi na nimechukua hapa, nimepeleka nyumbani kwangu, ninaombea na kule. Kwa hiyo ili hali sipo hapa, kile kitu na kule nakiombea, kama sipo kimwili, kiroho niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatembea na sehemu ya kitu cha nyumbani kwenu. Sasa usijui hapo kuna mtakatifu atanielewa vibaya, tembea na kijiko, watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatembea na mchanga wa nyumbani kwenu unapokuja kwenye maombi, ukauweka madhabahuni, ukauombea sana, na ukasema naunganisha madhabahu ya Mungu ya wa kweli, Mungu wa yadah, Mungu sehemu fulani, naunganisha madhabahu hii na nyumbani kwetu, nasambaratisha kila roho za ukawaida zinazotembea sehemu fulani, nguvu iliyo sehemu fulani ikawepo na hapa. Nimeshawahi kufanya hivyo na madhabahu yenye nguvu kuliko ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa sadaka hii, nilikutolea ushuhuda, I gave $10. Nikasema kwa sadaka hii nguvu inayotembea hapa itembee na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano katika maneno yako ukitamka. God is good all the times. Twende haraka haraka Waebrania 9:19. Waebrania 9:19 tunapokwenda kuomba.
Waebrania 9.
19.
Waebrania 9:19 inasema, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unayeandika, sadaka ya damu inaweza kutumika kuvuruga mahusiano ama kurudisha mahusiano. Sawa? Sadaka ya damu inaweza kuvuruga mahusiano ama inaweza kurudisha mahusiano. Narudi tena nilipokuwa mhudumu, nikiwa na hudumu kanisani, kuna mtu alipata mchumba akaanza kutamba. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaelezea jinsi ambavyo Mungu kamrehemu. Akawa anatembea na picha ya mchumba yule, akaiweka kwenye mtandao. Watu wenzake wenye moyo wa dhati kama yeye wakaiprint, wakaipeleka makaburi ya pale Karume. Pale unapajua Karume pamezungushiwa ukuta, pana makaburi. Wakachimba kidogo, wakaifukia, wakaweka na jiwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba ukawa umeishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Uchumba haukuishiwa kwenye picha kuzikwa juu ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale kuna sadaka ilitolewa. Sadaka ya damu inaua mahusiano, damu inarudisha mahusiano. Mahusiano ya Mungu na mtu kuongea hayakuwepo. Kuna kipindi kwenye dunia kiliitwa kipindi cha ukimya. For 1000 years Mungu alikuwa haongeleshi dunia. Mpaka anakuja kuzaliwa Samuel, ndio mara ya kwanza Mungu anairudia dunia. Na kipindi Yesu anakaribia kuzaliwa, Mungu tena alinyamaza for 400 years kwa sababu watu walimuua Isaya. Alimtoa Isaya kwa moyo wa dhati kabisa ili atengeneze mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Watu wakamnyonga. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuua. Kwa hiyo for 400 years Biblia inasema palikuwa na ukimya, kulikuwa hakuna kuongeleshwa. Maana yake nini? Hakuna malaika kutokea duniani, hakuna ndoto, hakuna maono, hakuna sauti ya Mungu, hakuna nabii wala huduma tano yoyote. Watu wanazaliwa, watu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja akapatanisha mtu na Mungu. Mpaka leo tunaongea 2022 years. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho Na ufarakanisho unaweza kutokea kwa damu, lakini kwa kuwa watu wengine wamekuwa na hayo maarifa, wewe umeyakosa. Na unaweza ukawa ulikuwa na kazi yako nzuri na inaingiza hela, kwa sadaka ya damu ukadecline. Unaweza ukawa ulikuwa mtu wa katikati ukapata kibali kikubwa, ukainuka sana kwa sababu ya damu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu anatamani sana ukaheshimu damu. Kama ile andiko lilipokuwa nasoma, ulikuwa unasikiliza, anasema kila Musa alipomaliza kuongea ilikuwa inachukuliwa damu ya ng'ombe inanyunyizwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana there was a covenant, there was a voice inside the blood. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Waebrania hiyo hiyo 9:20.
Inasema akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu.
Imeishia hapo. Sawa, naomba ufungue Mathayo 27:25 na ili andiko likaishi ndani ya watoto wako na watoto wangu na vizazi vyetu.
Mathayo 27 mstari wa 25 inasema, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote turudie tuseme, damu yake iwe juu yetu, iwe juu ya watoto wetu. Damu yake iwe juu yetu, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good all the time. Hakuna kujifunua kwa Mungu nje ya damu ya Yesu. Amina. Mungu hajifunui, msalaba haufunuliwi nje ya damu ya Yesu. Ili Mungu ajifunue kwa mwanadamu, there must be the blood of Jesus. Amina. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye Roho Mtakatifu ataanza kujifunua kwa namna ya tofauti sasa kwake kwa kipindi kuliko kipindi chochote kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu, I need an encounter. Nahitaji nikuone sasa. Nahitaji kwenye familia yangu ukaonekane. Nimesikia sana kwenye Biblia malaika wameonekana, wametokea. Ninajua hivi vitu vinawezekana mpaka kesho. Ninaomba kupitia damu yako vitu vikaanze kutokea kwetu. Ninaomba kuna wengine nikisubiri ni waconvince, hawatakuwa convinced, wana vichwa vigumu. Ninawashawishi kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaachilia nguvu ya ushawishi kwa damu ya Yesu. Kuna watu utashangaa kule kule walipo wanaanza kufuatilia mambo ya Mungu. Katikati yetu tuna ndugu ambao walikuwa hawategemewi, wanaweza kusikiliza hata mahubiri, walikuwa hawawezi kukubali kama wataombewa, lakini the moment umekanyaga madhabahuni, ile damu imeanza kuwa valid ndani yako, imeanza kutengeneza validity kwenye familia. Sasa leo umepata haya maarifa, unaanza kuituma, unasema nawapatanisha na msalaba. Maana Biblia inasema neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea, lakini ni nguvu kwa wale ambao wanaokolewa. Kwa hiyo kila aliyetumwa na Mungu ambaye anatakiwa kuokolewa, ile damu inaanza kutengeneza uhalali wa yeye kulikubali neno, lakini kwa yule anayepotea ni upuuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu asiachilie familia zetu zikapotea kwa jina la Yesu, asiachilie uzao ukapotea kwa jina la Yesu. Inuka sasa tunapokwenda kuomba, ukaambie hiyo damu, ninakuachilia uhalali kwenye familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vinaenda kubadilika kwa hali ya juu sana. God is good all the times. Damu